العلم يستهديه يهديني غيم من الفكر يستسقي.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislam, baada ya klipu ya kwanza ambayo imebainisha utapeli wa wazi uliofanywa na kijana Muhammad Mafuta wa Kiwahabi, pote la Kiwahabi, pote la Bid'a, mmeonelea baada ya kupata maombi ya kuweka sawa na kuongeza, kwa sababu mtu huyu wa Bid'a kama tulivyoona alikanusha maneno ambayo nimeandika katika kitabu cha Nihayat Tadlis, akasema hayapo. Ubaya wa mambo, manake msikilizaji anaweza kaona pengine kasauna alaihi, tumekuwa wakali kidogo kinyume na tabia zetu, lakini hajui ma waraa sitar, kilicho nyuma ya pazia. Huyu bwana kaona nasi ya Muhammad bin Abdul Wahhab katika kuwaponda masahaba na kuwataja kwamba ndio waliomuua khalifa watatu. Yeye kuna mambo ya kuchekesha sana. Huyu kijana wa pote la Kiwahabi, pote la Bid'a, akavamia na kusema nimeanza na uongo, lakini si hivyo tu, akasema maneno hayo hayako na haya ni maneno ya huyu muongo wa kiibadhi. Sasa utakuta mtu aliyokuwa ana razana ilmiya, ana hasila ilmiya, ana athara ilmiya, talib ilm, anakuwa hakurupuki namna hii. Unakuja kutaka ufafanuzi, hili swala mbona sijalikuta mimi, halipo, umelipata wapi? Hicho kitabu nimerejea. Almuhimu, mpaka anaweza akafikia uhakika wa mambo, kama ni yeye aliyokosea, ni mimi niliyokosea. Na halafu katika nyanja za elimu, basi mtu anapimwa lile kosa kalifanya kwa misingi gani? Je, ni makosa ya kibinadamu au ndio tabia yake? Na ndio maana unaweza kuwa laini kwa kiasi gani na unaweza kuwa ni mkali. Kwa hivyo huyu alikurupuka tu na kuanza kushambulia kwamba muongo, muongo wa kiibadhi na lugha za namna hiyo. Sasa ala kulli hal, nimegundua kitu kilichomsukuma kuwa na ujasiri wa kuja na tuhuma hizi kali ni kukurupuka kwake kwa madai eti anakirudi kitabu changu cha Nihayat Tadlis na kwamba mimi nitafedheheka katika kitabu hicho. Kwa hivyo alipata ushujaa yeye kwenda akatafuta kauli niliyoisema ile mimi, akaona mimi nishafanya, nishaandika andika kama wanavyodai mwenyewe, kachambua sijui kachambua karafuu au kachambua kitu gani, lakini kuchambua kielimu, si mtu wa elimu huyu, si mtu wa elimu, kwa sababu hili la kwanza lilonivamia tu kafedheheka. Sasa yeye anasema mimi nitakuja kufedheheka katika hicho kitabu chake alichokirudi kitabu changu mimi. Sasa ndugu Waislamu, hebu niambieni, ikiwa mtu katika nukuu ya kwanza anakanusha, kafedheheka, tena kafedheheka vibaya vibaya vibaya. Nikupeni siri hiyo. Kwa nini afedheheke vibaya? Na suala ni moja tu mpaka sasa hivi alilodhihirisha, ndiyo ubaya aliyofedhehekea kijana huyo Muhammad wa Mafuta wa Tanga, kijana wa Bid'a wa pote la Kiwahabi, ni kwamba hata aliponasihiwa kwamba aje kiupole upole, aje kielimu, kwa adabu za talibul ilm, alikataa.
Na yeye kushikilia kwamba mimi ni mwongo na maneno hayo nimeyazusha. Sasa akataka kujinabu kuwahakikishia wafuasi wake na waliokuwa si wafuasi wake. Naam, akasema kwanza maneno yao hajaandika Muhammad bin Abdul Wahhab, na wote ukienda kwenye Google na njia mbalimbali za mitandao maneno hayo hayapo. Sasa wewe fikiria, mtu unasema ushapitia mpaka Google, maneno hujayakuta. Yaani Google inarahisisha kufikia maneno katika vitabu kwa njia ya urahisi. Yeye anasema kapitia njia hiyo, maneno hayako, kitabu anacho, maneno hayapo, na njia nyingine mbalimbali za wasaili tawasul za mitandao pia hayapo. Kwa hivyo haya ni maneno mmeyatoa katika katika mfuko wangu. Halafu akasema hayo ni maneno la ilaha illa Allah, mtanisame ndugu Waislam. Akasema hayo ni maneno ya ABUU-TAYYIB al-Mutanabbi. Du, nitakuja kumfundisha huyu siku moja kwamba shekhe wake Ibn Taymiyyah vipi yeye na Mutanabbi. Ala kulli hal, ni mtu asiyojifahamu hata ndani ya madhehebu yake. Ikiwa yeye anapinga jambo limo ndani ya vitabu ambavyo kavikumbatia nyumbani kwake au pahala pengine popote anapoweza kurejea anavyo, hajui yaliyomo ndani, na hata akielimishwa anakuwa mkali. Nasema hayo kwa sababu anakuwa hata katika ile kujadili kwake kama karukwa na akili hivi, anasema ili ayaamini maneno yangu basi nipige picha kwa video. Sasa jamani, mtu ukitaka kufanya utapeli hata video haisaidii, kwa sababu mimi nilichokifanya mimi, lillahi alhamdu, hii chapa nilionayo hapa, basi katika kila kurasa imeandikwa jina la kitabu Mukhtasar Sirat ar-Rasul cha Muhammad bin Abdul Wahhab, imeandikwa hii maneno haya tu, ilo jina liko mbele ya ghilaf kwenye gamba, lakini katika kila kurasa unapata anwani ya kitabu. Wazi. Kwa hivyo ni ishara ya wazi hichi kitu sijakitunga mimi, lakini haya tuseme ziko wasail za kufanya yote hayo. Lakini je, hiyo kufanya video ndio itakuwa ishamhakikishia? Laiti mimi ningefanya video nikampelekea tena, ingelikuwa ndiyo wasila wa kutosha yeye kuamini? Hakuna. Ni mtu ana makasumba yake, taasubi zake, ujahili wake na usakubimbi uliomjaa katika nafsi yake. Kwa hivyo anafanya mambo ya ajabu ajabu kudai hoja, au maulama wote wanaotunga vitabu wakanasibisha kauli kwa maulama na nyingine kwa njia ya makosa. Yeye alipiga video. Utaweza ukasema zamani ilikuwa hakuna video, leo wanapiga picha za video? Hakuna hayo. Wanaandika maraji, halafu kama kuna mtu anayo dalili anaeleza kwamba huyu kasema kinyume. Na ndio maana hata yeye alivyojaribu kupiga picha hicho kitabu alichonacho yeye, alifanya utapeli, kafanya utapeli mpaka watu katika grupu la ulimwengu wa Kiislamu wakaanza kumtilia comment. Kuna mmoja akasema hata hiyo upigaji wake wa video ni wa uongo uongo. Sasa yeye kisha anamgeuzia mtu, mara anatumia lugha chafu, utafikiri kazaliwa chokoroni. Jamani, lugha chafu mmeziona wenyewe, kaanza muongo wa kiibadhi, sijui hii ni lugha ya kistaarabu, mtu unaanza kumvamia tu tena kwa jambo uliokuwa huna hakika nalo. Lakini si hivyo tu, mimi yeye hata simgusi, kwa sababu yeye kaka yake Kasim Mafuta, hizo lugha zao ziko kwenye mitandao, hata kupitia katika hiyo mitandao ambao wanapachika video zao, nendeni mkatizame hawa watu. Bil ijma, watu wa mawahabi lugha zao zinajulikanwa, ni kuripuana, hata fima bainahum idha ma tanazau, wenye wao wakija kizozana, basi asiyekuwa na mwana aelekejiwe, hapakaliki. Hayo kayafanya Albani na mwanafunzi wake wa miaka sijui zaidi ya 20, Shawish, lafdhi ambazo kutuhumiana mpaka katika sarikati malia na huquq, na watu huyo mtu kamsomesha miaka 20 au kamstahib 20 sana, hali ilikuwa ni hiyo. Lakini kwa nataka ajue lugha za chokoroni, watu waliozaliwa chokoroni, labda awarejee ambao katika kitabu yeye alichokiita gazeti ambacho mpaka leo kinawatoa roho na mpaka leo watu wanakitafuta, wa Ahli Sunna wal Jamaa kukiomba kitabu hichi, kwa sababu kimefunua pazia undani wa kundi hili. Lugha utaziona kwa masadir nimeweka. Al-Huwaini ambaye ni muhaddith wa Misri anasema kadharta ti'irin fi falah, kama mimi naona shida hata kuitafsiri, lakini kama kutoa upepo kwa ngamia katika jangwa. Lugha kama hiyo utaikuta kwa wengine. Mmoja anamsifu alimu mkubwa Kishafii, anamsifu Ibn Asakir, anasema bala wa kharia, kenda choo kidogo na subhanallah, na kaharisha hapo hapo. Lugha hizo. Sasa hawa tuambie Muhammad Mafuta, je, wamezaliwa chokoroni hawa? Lakini si hao tu, huyo kama sitosahau ni Ibn Abdul Hadi nzen, lakini tuna Ibn al-Qayyim katika nunia yake asiyokuwa na maana ile kijiwe, lafdhi alizokuwa anazitumia kwa maulama, lafdhi chafu sana. Anasema watara al-mukhannath, subhanallah, utamuona mukhannath. Jamani, hii lugha imekaribia na Kiswahili, sina haja kuitafsiri. Watara al-mukhannath, mukhannath nafikiri anafahamika, baradhuli yani, na ambayo yote hayo mimi nimeyabainisha katika hicho kitabu cha Ansari Sunna, vituko na vitakuro. Kwa hivyo yeye anasema ni gazeti, lakini gazeti yenyewe lina mambo kama hayo matamu tena yaliyokuwa na ushahidi. Kwa hivyo wamebakia kukereketwa. Kwa hivyo lugha chafu za watu waliozaliwa chokoroni, atatuambia je, hawa wamezaliwa chokoroni au wamezaliwa pahala gani? Atasema yeye mwenyewe hapo, namwacha yeye, atakaa vikao na maalimu wake, kisha anambia hayo hayako kwenye kitabu hicho, kazua, kafanya hivi, kanini hivi. Kwa hivyo nahnu ala al-ahdi al-awwal ala al-ahdi al-awwal. Ikiwa wewe unasema maibadhi wa zamani walikuwa hawasemi uongo na ndio maana hadithi zao zimepokewa, basi ujue walmutaakhiruna minhum ala al-ahdi al-awwal kama qad raaita fi hadha al-mawqif, na maibadhi waliotaakhari vile vile wako katika msimamo huo huo kama ulivyoona na kufedheheka kudai kwamba mimi nimezua, nimefanya tazwir, sijui na mpaka unapewa nasaha. Mpaka kuna kijana mmoja kaingia Google anasema hayo maneno uliodai kwamba we hayako kwenye Google, hayapatikani, mimi nimeyapata yanayomsapoti Sheikh Tiwani au Sheikh Khalfan. Sawa? Kwa hivyo tena maalasafi shadid, baada ya kuja maneno haya kupewa nasaha kwamba maneno yameonekana, bado yeye kashikilia, anasema maneno hayako na huyu kazua, na haya maneno hata hayana uslub, hata hayana ladha au njia anazotumia Muhammad bin Abdul Wahhab akiandika. Subhanallah, huku ni kujikweza. Unajua anataka kuigiza watu wa hadithi, ulama ilmu alhadith wanatumia ibara hizo, au muhaqiqin, kwamba washamzoea alimu fulani na lugha yake, wanasema hali ya kuwa hii lugha hiyo ndio iliyozoewa katika kitabu cha Muhammad bin Abdul Wahhab kutaja katika sana fulani imetokea hili na hili wakatoka hili, kwa sababu yeye mwenyewe hayo kayachukua kwenye vitabu vya wengine. Kwa hivyo huwezi ukasema kwamba huo sio uslubu wake. Na zaidi ya hayo ni kwamba chapa zipo nyingi tofauti, bali nyingine au ndio zote tuseme, lakini unasema hiyo ya mwisho, hiyo moja imehakikiwa na maulama na watu wa Kiwahabi na wakaithibitisha. Sasa kuna watu walimwambia leo tutaona manil kadhabu al-ashir, nani jitu jiongo. Kwa hivyo niseme tu inadi al-inad wal-jahl bima alayhi shuyukhuhu ndio ilomfikisha hapa huyu kijana wa Kiwahabi kwa ana inadi. Lakini sio hivyo tu, ujinga wa kutoyajua yale yaliyomo na yanayosemwa na mashekhe wake ndio anamfikisha hapa, kwa sababu kaghumiwa. Wajua dharba kubwa sana, kwa sababu Muhammad bin Abdul Wahhab An-Najdi, imamu na muassis wa madhhab ya pote la Kiwahabi, haya maneno yeye hakuyaleta hata kama ni riwaya. Ni kwamba alivyoyaleta ni kwamba ashayakubali na kataja majina ya masahaba, na ikisha akasema na hawa ndio baadaye waliokwenda wakamuua Uthman bin Affan. Kwa hivyo sijui huyu kijana wa Kiwahabi Muhammad Mafuta ambaye umeonekana dajali yake kadhibu yake na iftira, atakuja kunakish kitu gani? Ikiwa kwenye nukuu moja tu ya kwanza aliyojiona labda kapata ushindi na anacherewa, hicho kitabu kinaweza kikacherewa miezi kadhaa au siku kadhaa kukitoa, ili watu waanze kupata harufu ya kwamba mimi kweli nimefanya tazwiri katika kitabu cha Nihayati Tadlis, mwisho wa ulaghai. Kwa hivyo anaona ngoja ni wadokolee kidogo hawa waone hali ya huyu Tiwani huyu namna gani anavyofanya tazwir. Alhamdulillah, mimi nasema alhamdulillah thumma alhamdulillah thumma alhamdulillah. Hii hiwar haikuwa baina yangu na Muhammad Mafuta peke yetu kiasi ambacho haya mambo ingejificha, wala hayakuweko kwenye grupu lao la kiwahabi ambalo pengine ni isingefika hatua hata mbili tatu, ingesema yeye maneno alafu mimi nikafukuzwa nikatolewa. Lakini kaja kaingia kwenye mtego wa panya, kaja kwenye grupu la ulimwengu wa Kiislamu. Grupu hili si la kiwahabi, grupu hili lina watu wana tijahati, kuna masunni, kuna mawahabi, kuna ibadhi, na laalla kama nilivyowahi kusema kuna watu wenye mielekeo mingine humo. Kwa hivyo jamaa walikuwa wanasikiliza, halafu mwisho wakaona manil kadhabu al-ashir, na wengine wakamtaka hasa aje aniombe radhi, lakini kwa inadi yake alichokifanya baada ya kuwa hana mbinu, picha zile anazipiga piga za kitabu eti alichonacho yeye, ilivyofika pahala anapiga mbele, mimi nikamrejesha, piga ukurasa, piga matokeo ya mwaka 33, jawabu aliyotoa mnanipotezea wakati. Halafu akakimbia kwenye grupu. Jamaa pale wakasema ndio njia iliyobakia. Hao wanaotoa comment sio mimi, ni watu wengine. Sasa njia iliyobakia, aibu iliyomfika fedheha, lakini na inadi ya kuomba radhi hawezi wala manake kaja kwa kifua kipana kabisa. Kwa hiyo na grupu lilikuwa na watu, grupu lina watu zaidi ya 100 na tsawar hakadha, zaidi ya 100. Kwa hivyo ni muadhara mkubwa, ikabidi akimbie kwenye grupu kutokana na kashfa aliyoipata. Lakini si hivyo tu, mtu muongo uongo wake mwisho hutaka kujidanganya mpaka yeye mwenyewe, mpaka yeye mwenyewe anataka kudanganya. Eti siku ya pili nadhani kamfuata mmoja, anamwambia sijui, naona kama simo tena kwenye grupu, imetokezea hivi. Manake ana act kwamba labda katoka kimakosa, hali ya kuwa ukiangalia time aliyosema mnanipotezea wakati wangu au time yangu au muda wangu, na time ambayo katoka, hapana, hapajapishana. Ikiwa imepishana ni seconds tu basi. Sasa watu huku wakatafsiri wakasema huyo anazidi kuendelea kusema uongo, kajitoa mwenyewe baada ya kuona kuna kashfa, wala haihimiliki kashfa hiyo, sasa anaendelea kusema uongo. Kwa hivyo ndugu Waislamu, nikubashirieni tu mimi hizo alizosema, maana mwisho anasema mimi sijafanya tadlisi, ni talbis iblis, talbis iblis. Sasa talbis iblis imeonekana kwamba kaifanya yeye kijana wa Tanga wa Kiwahabi, pote la Kiwahabi la kibid'a, Muhammad Mafuta. Na namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na kudhihirika mbele ya hadhara ya watu, na mimi hata klipu za sauti yake nayo, ikibidi nitakuwekeni katika klipu nyingine, ikibidi kufanya hivyo, ili zisije zikapita time, kapita muda kaja kasema nimezushiwa. Nitakuekeeni nikiona kuna haja tu ya kufanya hivyo, sitataraddad hata lahdha moja, kwa sababu zaidi na zaidi ni kwamba yeye anataka kudanganya watu, na mimi nasubiri, namsubiri. Anasema nimetaja masahaba zaidi ya 20 walioshiriki katika vita hivyo. Mimi nikwambieni tu hao masahaba niliowataja wengi wao nimewatoa katika vitabu vya Ahli Sunna wal Jamaa. Tena wao wanawataja hawakupinga kwamba hawa hawakuwemo, kalla wa hasha, bali maimamu wake hao wa Kiwahabi wako waliwataja baadhi yao kwamba wameshiriki, akiwemo huyu Muhammad bin Abdul Wahhab, na pia nitakuja kumtajia wengine aone raha, ajue kwamba hapa nina mwalimu wa kiibadhi. Sitaki tu kusema kwamba huyu ni mwalimu wangu ananifundisha, Ala, mimi sina fahari ya kusema nimemsomesha Mafuta, kwa sababu namsomesha lakini shingo upande, kwa sababu inakuwa ananitia aibu kuambiwa ni mwanafunzi wangu. Naam, kwa sababu namsomesha mambo ambayo yamo ndani ya madhehebu yake, wala hayatambui wala hayajui, bali anakanusha kwa kifua kipana sana, kufika hadi kuwaita watu waongo. Kwa hivyo, ala kulli hal, wa qul jaa alhaq wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa. Namalizia kusema ikiwa nitaona kuna dharura ya kuweka sauti zake ili muone namna gani kashiriki kisawa sawa na kikamilifu kutaka kuwapeleka watu katika matahati, katika njia iliyokuwa sio, ili wanitie mimi dosari na kuonesha kwamba nina tabia ya kuzuazua hilo kwangu, waliyadhi billahi. Tena nambashiria nimwambie kitabu Nihayat Talbis ikiwa kina peji 104 au 120 au shay min hadha alqabil au na 12 au zozote zile, sasa hivi nikwambie kijana wangu bwana mdogo wa Kiwahabi Mafuta, kitabu kimenenepa, nafikiri hakipungui safha 300. Kwa hivyo mimi unanipa hamu hasa nione cho kitabu chako kitakavyotoka kina ulemavu gani, ili na mimi nipate. Maanake siku nyingi watu wananikera nikitafsiri hichi kitabu kwa Kiswahili, na nilipata maombi sana mpaka mwisho ikabidi nitafsiri khulasa yake tu kwa ufupi kama peji 8 hivi, ili watu wapate, wasiojua Kiarabu wapate idea ya nini kimezungumzwa katika kitabu kile. Kwa hivyo nimwambie tu kitabu kimenenepa, kina afya na siha, na yote ninayonukuu na yarejesha kwa walioyasema, kwa walio yasema maneno hayo. Kwa hivyo akae mkao wa kusoma, kupiga magoti na kusoma. Hilo ni moja. Jingine ninapenda niashirie tu katika ile klipu yangu ya mwanzo. Katika klipu ile wakati wa mazungumzo ilitokezea sabq lisan, dakika takriban ya 6 na sekunde 41. Nilitaja kitabu kwamba cha huyu Muhammad bin Abdul Wahhab ni Mukhtasar Sirat as-Sahaba. La, usahihi wake kama tunavyoona kwenye ghilaf na pia dakika za mbele, dakika ya 8 na second kama 21 nimekitaja kwa usahihi wake, lakini mazungumzo yote hayo yalikuwa yanajiri tokea mwanzo mpaka mwisho. Tunazungumzia kitabu cha Mukhtasar Sirat ar-Rasul cha Muhammad bin Abdul Wahhab an-Najdi al-Wahhabi. Aktafi bihadha al-qadr wa sallallahu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Na yaseme haya kwa ajili ikatokezea huyu Wahabi tena akaanza akapata nafasi kwamba hata hichi kitabu baada ya kufedheheka na kuadhirika akataka kutafuta makhraj kusema hichi kitabu hakiko kwa jina hili wala shekhe huyu hana kitabu hicho. Hilo nalisema lieleweke mapema kabisa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.